Sasa baba naona anatoka. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za asubuhi.
Mzuri, hongera sana baba.
Asante sana, hongereni na nyewe kwa safari nzima hadi hapa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mweza wa kila kitu. Na nakaribisha sana Mahanje, parokia ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, katika jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia, ambapo nitafanya misa yangu ya shukrani kwa mara ya kwanza. Karibuni Wakristo wote, tuwe pamoja.
Tunakushukuru sana baba, lakini basi kwa muda huu mfupi, najua safari kuifikia siku ya leo haikuwa rahisi. Unaweza ukatoa rai gani au na maneno gani ya kutueleza sisi ambao leo tunakutizama na tumekuja maalum kwa ajili ya kuungana nayo katika misa ya shukrani?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mweza wa yote. Lakini safari siku zote inakuwa na milima na mabonde. Siku zote katika maisha ya kupasa kutafakari ni jambo gani la kupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa kila hatua ambayo umefikia. Ujumbe wangu wa leo yapasa kufikiri kama mnafanya sawa, ni maneno ya Nabii Hagai sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 8. Hayo maneno ya kupasa wewe pia kufikiri kwa kina zaidi, kwani unapofikiri kwamba kila kitu unachofanya kama ni sawa au sio sawa, wewe ndiye unaweza kila kitu kutambua. Unapoona kwamba hujafanya vizuri, ya kupasa kumrudia Mwenyezi Mungu, kumomba msamaha, yeye ndiye kinga na ngao yetu.
Asante sana baba, basi tuendelee na taratibu zingine.
Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika.